Kama una pressure, una pumu, una magonjwa yoyote yale ambayo hayahitaji heka heka, ushauri wa bure kabisa huu. E bwana, usiangalie game za Arsenal hizi za mwisho. Yaani we kama shabiki wa Arsenal na una aina ya magonjwa ambayo hayahitaji heka heka, yaani mwili wako hauhitaji heka heka, usiangalie game za Arsenal hizi za mwisho. Ukiangalia hii mechi ya leo, ukiwaangalia Everton kwa namna walivyokuwa wanacheza kuanzia dakika ya kwanza, unaweza ukadhani wao pia wako katika title race, lakini ukaja ukaangalia ile table ya Premier League utagundua jamaa kwa nafasi ya nane, hawashuki daraja wala hawahitaji ubingwa. Yaani kwa kifupi, hakuna lolote ambalo litawapata endapo watapoteza mchezo na hakuna lolote watakalolipata endapo wakimzuia Arsenal. E bwana, this is the Premier League. Arsenal anashinda goli 2-0, anafikisha pointi 70 na ushindi huu wa Arsenal una maana kubwa sana. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kukifahamu kwamba ushindi huu unaifanya Arsenal akija kukutana na City Aprili 19, Arsenal atakuwa juu ya point ukilinganisha na City. Na kitu kingine kizuri ni kwamba baada ya Arsenal kucheza na City Aprili 19, Arsenal atakuwa amebakisha mechi tano katika Premier League. Na katika hizo mechi tano, mechi tatu Arsenal atakuwa nyumbani. So huu ni ushindi mzuri kabisa kwa sababu mechi ya leo of course ilikuwa ngumu. Shabiki yote ya Arsenal anaweza kakiri hili kwamba ilikuwa ni moja ya mechi ngumu sana. Yaani mpaka kufikia dakika 85, 86 unaweza ukaona of course Arsenal walikuwa wanashambulia sana, lakini unaweza ukaona namna ya Everton walivyokuwa wana defense wakitafuta hiyo point moja. So ni ushindi mzuri sana kwa Arsenal, na hii mechi imenikumbusha kitu kimoja ambacho alisema Paul Scholes 2 weeks zilizopita. Alisema kwamba timu ambayo anaiona yenyewe itachukua ubingwa wa Premier League katika hizi timu mbili, yani City na Arsenal, ni ile timu ambayo ina golikipa mzuri ambaye anaweza kuzuia timu yake isifungwe goli. Unaweza ukaona katika mechi hii ya leo David Raya kwa namna ambavyo aliweza kuwa keep Arsenal mchezoni kutoka dakika ya kwanza. So of course Scholes yeye aliwapick City, lakini kitu alichokisema kime make sense, ingawa yeye alipick City kwamba wana kipa mzuri Donnarumma, lakini unaweza ukaona kile alichokiongea kime make sense katika mechi ya leo, how David Raya aliweza kuwa keep Arsenal mchezoni mpaka kufikia katika hizo dakika za mwisho ambapo wakapata hizo goli mbili. So ulikuwa ni ushindi mzuri na muhimu sana kwa Arsenal kutokana na kwa sababu hizo Arsenal atakutana na City akiwa juu ya points, na pia baada ya hapo atakuwa amebakisha game tano ambazo game tatu atakuwa nyumbani. E bwana, it's now or never.